Welcome, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV na kuletea na kueleza vitu moto, vitu hot cake. Like the video, share the video, support the channel. Hapa ukweli utapata, utakimbia uchi. Hapa ukweli utapata, utachukia watu. Hapa ukweli utapata, utachukia kabila yangu. Hapa ukweli utapata, utaongea vibaya juu yangu. Kwa sababu gani? Ukweli nakwambia hapa ni ukweli, si ya kubembeleza, ni ukweli ya kudunga. Wanasemanga kwa lugha yetu, jenga mwili haribu jina. So jenga mwili haribu jina, watu wa Nyeri walifanya, ndio hao mwanamume mzima na sufuria mzima anarokota mchele ambao umebaki chini ya sufuria kwa sababu hali ya njaa au kwa sababu wameletewa chakula. Watu wa Nyanza kwa sababu walipanda maandamano, wakapelekwa polisi na askari, polisi na risasi, wakauliwa, wakapelekwa kifo, wakapelekwa nini, huzuni. Hawa kwa sababu wa kufanya maandamano wameletewa nyama na mchele kwa State House, wakakula, wakashiba. Hiyo ndio reward ambayo unapatikana Kenya hapa. Nyinyi Wajaluo ulifanya maandamano, ukapewa risasi, ukapewa tear gas, ukauliwa, ukapewa huzuni. Nyinyi Wakikuyu haukufanya maandamano, umeletewa nyama na mchele kwa State House na ukalipwa pesa za kurudi nyumbani. Hivyo ndo maisha tunaishi, kwa sababu serikali ni ya Kikuyu na Wakale, kwa sababu Wajaluo nyinyi ni watu opposition, kwa sababu nyinyi Wajaluo huko kwa serikali, lazima tukuwafanyie madharau. Na hiyo ndo vile iko. Si Wajaluo walifanya maandamano, wakapigwa tear gas, wakapigwa risasi. Hiyo ndio reward ambayo walipewa. Wakikuyu hawakufanya maandamano, wakapewa mchele na nyama, wakapewa pesa. Kwa sababu gani? Serikali ni ya Ruto na Gachagua. Serikali ni ya Ruto na Gachagua. Serikali ni ya Kikuyu na Wakale. Nyinyi Wajaluo, erevukweni. Piny Luo Nation itawasaidia. Kwa sababu Kenya sahii kila kitu ni ukabila. Hata biashara ni ukabila. Hata biashara ni ukabila. Hata nyumba ya kukodesha sahii ni ukabila. Hata nyumba za kukodesha ni za kabila. Ambukmeni. Haya, hawa wanasema jenga mwili haribu juma. Wanasema nyama na mchele wamekaa mwaka nyingi kama hujakula. Wamekaa 10 years kama hujakula nyama na mchele. So Mr. President William Ruto na deputy yake Gachagua wamewaletea chakula ya bure kwa State House ya kuwasibisha, ya kuwaambia maisha ya uchumi itaenda chini bila chakula mmekuletea hapa iko chini. Maisha ya Kenya itakuwa vizuri bila iko hapa. So hao Kikuyu wamekuwa kama ndege. Hawa Kikuyu wamekuwa kama kuku ambayo ukitaka kushika unamtupia chakula. So au ukishapea chakula, wakishashiba wakuwe na toothpick ya kutoa nyama imebaki kwa mapengo au imebaki kwa meno zao, wanasema serikali ni mzuri sana, serikali iendelee, serikali inaongoza mzuri, mambo iko sawa, tupee serikali time, tupee serikali mwaka, tupee serikali years, tupee serikali muda. Hii ndio sasa wanasema. Ndio hao ndio wanajitanga business community. Ndio hao ndio wanajitanga businessmen and women. Ndio hao ndio wanajitanga watu wa business. Mimi nawarudianga kila siku. Hakuna Mkikuyu ni business. Watch tell you the truth. These people is con men and con men. Because there is no any country, there is no anyone in any everywhere ambayo uchumi ya nchi yako nakuwa juu na wewe ni businessman au business woman na unanyamaza unaongea. Because if the fuel tax increase, the business, all the things you buy pia increase, alafu you call yourself business without kupinga wala without kukataa. So na mimi kama wewe ni business, hizo vitu ukipanda na ongei na usemi chochote, inamaanisha vitu zako ambao unafanya biashara unaleta kwa njia ya nyuma, unaleta kwa njia ya illegal, unaleta kwa njia ya corruption, unaleta kwa njia ya conman, unaleta kwa njia ya conman. Vitu ambao unafanya ni vitu ya illegal, au vitu product ambao unauza ni fake, au product unauza ni reject, au product unauza haina mguu. So ndio nakwambia these people is not a businessman. This businessman unatumia, hii ni jina ambayo kibandikwa tu, hii ni jina ambayo kuwekwa tu. Kwa sababu gani? Hakuna mtu ambao anaweza jiita business community au businessman na vile hali ya uchumi iko Kenya, na waongei na wasemi na wateti Na hawafanyi kitu yote. Ikuwe ni kwa bunge, bunge ya Senate, bunge ya Parliament, ikuwe ni kwa street, haongei, ikuwe ni kwa mkutano, haongei, ikuwe ni kwa church, haongei, ikuwe ni kwa pale popote watakutana, haongei. So these people means this is not a business people. These people means is con women and con men. They use the worst business kujifunika kama ngao. Hani maisha yenyu au biashara inanunuliwa na chakula. Hawa watu wapendangi Kenya, wako Kenya kubenefit kwa Kenya wache. Kikuyu anaweza uza Kenya na ako ndani hapo kwa sababu ajali, yeye anajali mfuko yake, pesa yake, maisha yake, hajali chochote ambao hapa Kenya. Si hao ndio wanauzia wa Somalia ID, wala unatoka Somalia wanakuja hapa, watu gani wanauzia ID? Si wa polisi ni wa Kikuyu tu, polisi wa Kikuyu, CID wa Kikuyu, broker wa Kikuyu, wote wanauzia ID, wanakuwa wa Kenya. Mtu hana passport, hao ndio wanauzia watu passport. Hawa Kikuyu tu wanafanya hiyo magendo. Hizi corruption zote nafanywa kubwa na ndogo, kabila gani imejaa? Si wengi hao ni Kikuyu. Hizi magendo zote nafanywa ya contract ya serikali, ma contracts ya biashara ya magendo, hizi ma con money, con project, con akina nani nafanya? Si ni Kikuyu. So hao si watu wa kutegemea, hawa ni watu wa kutumia. Kuna kutegemea mtu na kuna kutumia mtu. Hawa ni watu kutumia, kwa sababu all the time watakuadapt wakisapata kitu wanataka. All the time watakuacha wakikosa kitu wanataka. So wao watu ni watu wa kutumia, si watu kudepend. Ndio mimi namwambiaga kina Raila, kina Wajaluo, hawa watu si watu wa kutetea wala si watu wa kuungana nao. Hawa ni watu wa kutumia. Ukipata chance wa kutumia, tumia vizuri vile Moi alikuwa anatumia. Ukipata chance ya kutumia vile Ruto sahii anatumia, watumie vizuri, walishe mchele ya nyama na utumie mzuri, uendelee kuongoza. Watumie vizuri. Hawa wanatakikana watu wanawatumia, si watu wana depend kwao, oh, wale watu wanategemea hao, oh, watu unaamini. Hawa si watu wa kuamini. Hawa ni kama barabara, hawa kama ni safari. Tumia vizuri hiyo barabara, wakati unapita tumia vizuri. Safari wakati unaenda tumia vizuri. So Kikuyu ni hivyo, ni watu watumie vizuri. Kama uko nao watumie vizuri, ukichoka wache. Wakibenefit kwako ni sawa, wakikosa kubenefit kwao ni sawa. Hiyo ndio tabia zao. So Ruto wanawatumia vizuri, wanawalika kwa State House huko, wanawapea nyama, wanakula, wanamsifu vile serikali iko, vile serikali inafanya maendeleo, vile serikali itaendelea, kwa sababu umepea nyama na pilau. Kwa sababu wacha niite, because umepewa pilau ya siku moja, si siku mbili, wala si siku tano. Alafu utakula, utaenda choo, itaisha. So uchumi itapunguzwa. Wale ambao wametoka Nairobi kwenda kula nyama Sagana, wale ambao wametoka area tofauti tofauti Central, Mount Kenya, wamekula nyama, maisha yamepungua. Wamekusaidia nini? Ni nini umepata? Ni nini umekosa? Lakini mzuri, jenga jina, haribu jina, jenga mili. Nyinyi mmeharibu jina, umejenga mili. Tulijuanga Waluhya ndio watu wa kukula. Tulijuanga ni Waluhya watu wa kupepeta. Tulijuanga Waluhya ni watu wa kukula. Tulijuanga Waluhya ni watu wa kupepeta. Siku hizi hata Kikuyu siku hizi wanashinda Waluhya. Kikuyu ni chakula. Rift food zote inapatikana Kikuyu. Unaweza fikiria hapa ni Turkana, si Turkana. Hii ni Mount Kenya, njaa imezidi hivi. Si chakula ukipelekea hata watoto wa Turkana, watu wa Samburu, North Eastern, Marsabit, huko pale jua kali. Hii chakula umepelekea watu wa Central. Hani hapa si Turkana, ni Central.